Yes, ligi zimeshatamatika na wawakilishi wa Tanzania kimataifa wameshapatikana. Timu nne zimeweza kupatikana: Dar es Salaam Young Africa, Azam FC, Coastal Union, Simba Sports Club ndizo timu pekee ambazo zinakwenda kutuwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, ambapo ukiangalia Yanga pamoja na Azam wanakwenda klabu bingwa barani Afrika, lakini Coastal Union pamoja na Simba Sports Club wao wanakwenda kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo hawa ndio watakuwa wawakilishi wetu. Na hapa tunakwenda kuiangaza namna ambavyo timu hizi ambazo zimeweza kufanikiwa kuwa wawakilishi pekee katika michuano ya kimataifa, nini ambacho tunakwenda kukitazamia, ushiriki wao upo wa namna gani na kwa upande zote, na je, kuna timu ambazo zinanufaika zaidi ya mwenzake katika ushiriki huu wa michuano ya kimataifa au inakuwaje, mizania imekaa ya namna gani? Hapa ndipo tunakwenda kuangaza kwa kina kabisa. Utakuwa nami Steven Mapunda katika meza ya uchambuzi ndani ya Steam TV, lakini tunaye mchambuzi nguli kabisa Munili Duma ambaye naye atatupitisha hatua kwa hatua katika ushiriki wa timu hizi kimataifa. Munili Duma, inakuwaje ndugu yangu?
Naam. Safi kabisa, ligi imemalizika. Naam.
Naona wawakilishi tumeshawapata.
Wawakilishi watakaotuwakilisha kimataifa tumewapata. Safari hii kumekuwa kuna mixing kidogo. Wale tuliowazoea klabu bingwa kwa miaka takriban 5 mfululizo wakawa wanafanya vizuri, tunaenda kuwakuta kwenye shirikisho. Ambao walikuwa hawaingii klabu bingwa wamerudi klabu bingwa, ambao hawakuwa kabisa kwenye mfumo wa shirikisho wamekuja shirikisho. Hapa nazungumzia Simba tumezoea kuwaona kwenye klabu bingwa hasa kwa miaka hivi ya karibuni wamekuwa wakifanya bora, na nafikiri moja ya klabu ambayo imesababisha chachu ya urejeo wa timu zetu kufanya nguvu kweli kweli kwenye mashindano ya kimataifa Simba Sports Club, hasa kutokana na miaka hivi karibuni kufanya vizuri kwenye wakati wanashiriki klabu bingwa. Coastal Union baada ya miaka kadhaa hatimaye wamerejea kwenda kushiriki kimataifa. Azam toka wameshiriki klabu bingwa 2013-14 wanarejea tena kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo nafikiri umekuwa msimu wa tofauti, msimu wa kipekee umeenda kutuletea washiriki wa tofauti.
Kwa hiyo Azam ana miaka 10 hajashiriki michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Klabu bingwa ya. Naam.
Kwa sasa hivi anaenda kuandika historia nyingine kabisa kuweza kuingia katika michuano hii.
Ya kimataifa. Naam. Hasa ushiriki wao umekuwa tofauti, hasa watu tumekuwa watu hasa watu mbalimbali wapenda soka wamekuwa wakibeza ushiriki wa Azam kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kwangu mimi ni tofauti. Azam safari hii wanaonyesha wako serious kweli kweli, hasa ukiangalia hasa namna ambavyo wameshaanza kufanya usajili mpaka sasa wamefanya usajili takriban wachezaji watatu wa kimataifa ambao wanakwenda kuongeza nguvu. Wameongeza tena wachezaji ambao wamewachukua, sio wachezaji ambao wametoka kwenye mapumziko, na wachezaji ambao wametoka kucheza ligi kwenye timu nchi ambazo wanatoka. Wamemchukua kiungo beki wakati kutoka Mali, amekuwa akicheza kwenye timu yake aliyotoka. Wamechukua kiungo mkabaji kutoka Colombia, amekuwa akicheza kwenye ligi aliyotoka, tena ligi kuu ya Colombia. Pia amechukua mshambuliaji ambaye anacheza ligi kuu ya Colombia. Kwa hiyo nafikiri Azam kuna kitu ambacho kwao wanakifanya, na ukizungumzia wachezaji wa Amerika Kusini waliokuja hapa ni wachezaji wachache ambao wamefeli. Alikuja Gelson Fraga Vieira, tofauti na injury, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya bora sana ndani ya Simba. Amepita kina nani? Coutinho, kama sio injury kuna kitu alikuwa anafanya. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho Azam wanataka kutuonesha kwenye ligi yetu cha tofauti. Naamini kwenye ushiriki wao ndani ya klabu bingwa kama watakuwa serious, na naamini usajili wao safari unafanywa na benchi la ufundi ikishirikiana na viongozi. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho Azam wanakwenda kufanya cha tofauti sana kwenye mashindano ya klabu bingwa msimu huu. Yanga kuna kitu wanaenda kuongeza. Hasa ukiangalia msimu huu Yanga kuna advantage ya wao kutoanza round ya preliminary. Kwa sababu kuna baadhi ya
Hivyo hiyo si inatakiwa wale ambao wako top 10 ndio wanaanzia waanzia awali.
Ya, kuna anguko la wachezaji la timu ambazo zipo kwenye top 10. Hapo unazungumzia Simba hawatoshiriki klabu bingwa, kwa hiyo kuna nafasi ambayo ya kwanza hiyo.
Oh. Nafasi ya kwanza hiyo.
Kuna unazungumzia Wydad Casablanca nafasi ya pili.
Ya pili hiyo hawatoshi.
Berkane nafasi ya tatu, RS Berkane hayupo.
RS Berkane. Yes.
Unazungumzia nani, Zamalek hayupo kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo wanne moja kwa moja Yanga kwenye toka nafasi ya 13 unamkuta nafasi ya 9.
Wanne hao.
Kwa hiyo moja kwa moja ni timu ambayo inakwenda kutosubiri, yani kutocheza raundi ya awali kabisa, nasubiri mtu apigwe apite then akutane naye yeye aende kwenye makundi. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho Yanga anafaidika nacho hasa kwenye miaka hivi karibuni, safari anakwenda kukutana na hicho kitu kwenye klabu bingwa.
Yes, na hii ni kutokana na kufanya vyema, kujikusanyia pointi za kutosha na kuweza kukaa nafasi ya 13.
Naam. Vile vile kwenye makundi kama atafanya vizuri akaingia makundi na wajuu yake wasipofanya vizuri, kuna uwezekano yeye akaenda kuwa pot namba 2. Kisha kuwa pot namba 2 au namba 1, kuna baadhi ya vigogo unaepuka. Kwa hiyo Yanga kuna advantage ya yeye kwenda pot namba 2 kuwaepuka baadhi ya vigogo ambao kama angekuwa pot namba 3 kama kawaida au namba 4, kuna vigogo ambao yeye angewaepuka. Hiyo ina moja kwa moja hata kwa upande wa Simba ambao wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Simba akienda makundi moja kwa moja anakwenda kuwa pot namba 1 kwenye kombe la shirikisho, kwa sababu ukiangalia kwenye renki timu ambazo zipo shirikisho, yeye Simba anaweza akawa ni mtu wa pili au wa kwanza kwenye timu ambazo zipo kwenye renki ya juu. Kwa hiyo Simba kwenye kombe la shirikisho msimu huu,
Na pia ana advantage pia.
yani tena yeye ndo ana advantage kubwa kabisa, kwa sababu kama atapita kwenda makundi, Simba moja kwa moja anakwenda kuwa pot namba 1. Anakwenda kuongoza kundi kwenye upangaji wa makundi. Kwa hiyo kuna vigogo wenzio watatu hapo anawakwepa. Kwa hiyo kuna faida ambayo yuko nayo Simba. Kwa hiyo timu ambayo inakwenda kuwa na changamoto zaidi ni timu ya Coastal Union. Hasa ukiangalia namna kikosi ambacho wako nacho, wanapaswa kufanya usajili kweli kweli. Kama hawatofanya usajili, tunaweza tukaona wakiishia raundi za awali kabisa. Na ukitaka kuangalia wachezaji ambao wamefanya vizuri ndani ya Coastal Union, tumeona kuna wachezaji ambao tayari kuna uwezekano mkubwa Coastal Union wakapoteza. Hapo nazungumzia Matampi ambaye anahusishwa moja kwa moja kwenda kumlisi Ayoub Lakred ambaye anatakiwa na Wydad Casablanca pale Simba. Na maana Matampi kama atakwenda Simba itakuwa pengo kubwa sana kwa Coastal Union. Unazungumzia Lame Kilawi ambaye inasemekana tayari kashamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, pia itakwenda kuongezeka kuwa pengo kubwa. Unazungumzia na Gerson Gwalala kiungo huyu, kama pia naye ataondoka, ina maana Coastal wanapaswa kuingia sokoni na kufanya usajili wa nguvu kweli kweli. Lakini pia hiyo haipo kwa Coast tu, hata Simba nao wanapaswa kukaa chini kutafakari usajili ambao wamekuwa wakifanya siku za hivi karibuni haujaleta matunda. Kwa hiyo nafikiri kama Simba watafanya usajili na wa msimu ujao watakwenda kuwa na kocha mpya, kabla hawajafanya usajili wa wachezaji wanapaswa kupata mwalimu kwanza ambaye ataangalia ripoti ya mwalimu aliyopita akishirikiana na Juma Mgunda na Simon Matola kwa ajili ya kutoa ripoti ambayo wanahitaji kusajili wachezaji wa maeneo yapi ili waweze kufanya usajili wa makini. Kama hawatafanya usajili kabla hawajampata kocha, kuna hatihati hao kutokwenda kufanya vizuri.
Yes, hivi ndivyo Muniri Duma alivyokuwa akitupitisha Bako Tusako kutokana na ushiriki wa timu zetu kimataifa, nini ambacho kinakwenda kufanyika na faida kiasi gani ambazo wanaenda kupata kwa timu ambazo zinashiriki kimataifa, hususan Dar es Salaam Young Africa ambayo imefanya vyema zaidi katika misimu hii miwili. Kuna msimu ambao wameishia fainali na kuna msimu wametoka robo fainali chupu chupu kwenda hatua ya nusu fainali pale kwa Madiba. Lakini pia Simba Sports Club nao pia wamefanya vyema sana na kujikusanyia alama nyingi zaidi na kuweza kuwa katika lenki namba 9 ingawa
Na tukumbuke Simba ili aendelee kuwa kwenye top 10 hasa msimu huu anapaswa walau afike nusu fainali shirikisho. Kama hatofika nusu fainali shirikisho, Petro de Agosto akifanya vizuri, Petro de Luanda ambaye points wanafungamana hawa, ina maana atasogea juu. Tpmazembe anaweza akarejea kwenye nafasi zake za juu. Kwa hiyo Simba anapaswa kufanya zaidi kwenye shirikisho. Kama atafanya vibaya, kuna hatihati ya kushuka zaidi, kwa sababu alishafika nafasi ya 5 lakini kaporomoka hadi nafasi ya 7. Kwa hiyo kuna uwezekano zaidi akaendelea kushuka kama hatofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba nafikiri watakwenda kwa umakini kweli kweli. Kama hawatofanya vizuri, kuna uwezekano mkubwa sana. Kama Yanga atafanya vizuri, kuna uwezekano mkubwa Simba na Yanga wakapishana, mmoja kaingia top 10, mwingine akatoka top 10. Au kama Yanga atafanya vizuri na Simba kufanya vizuri, itakuwa bora kweli kweli, kwa sababu tutakuwa na top timu mbili ndani ya top 10.
Yes.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyomalizia kwa kusema kuwa bado haijaisha mpaka iishe, kwa maana Simba ana nafasi ya kuweza kufanya vyema zaidi kuweza kusonga mbele, kadhalika pia na Dar es Salaam Young Africa. Lakini kama ikitokea Simba anafanya vibaya, basi kuna watu ambao wanazengea zengea zile nafasi zao. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa bwana, wa chini yake ni ASEC Mimosas.
Naye ASEC Mimosas kwa nafasi ambazo zipo, na maana ASEC naye anaweza kwenda kwenye top 10 kusubiri mtu ambaye
Naye pia asianze za awali kutokana na hali ilivyo, timu nne zinakosa sifa ya kushiriki,
hawezi kuanza raundi za awali. Hali zaidi ya timu 4-5 nafikiri zinakosa sifa za kushiriki nafasi ya klabu bingwa.
zinakosa za sifa.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho tayari watu tunabidi tuelewe, timu zetu zinapambana kweli kweli. Kuwa kwenye renki zile sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo.
Kama Yanga atafanikiwa kwa msimu ujao kuwa kwenye top 10 na Simba akamanage kuwa kwenye ile nafasi ya top 10, tunakuwa tayari tuna uhakika wa timu mbili kuwa kwenye raundi za awali kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho tunatakiwa tujipongeze, na ushiriki wa vilabu vyetu safari hii si kushiriki tu, wamekuwa wanashindana. Kwa hiyo kwangu mimi pongezi kwa ambao wamepambana kuone, yani Simba kiufupi, pamoja na msimu huu kufanya vibaya, kuna kitu ambacho walikileta kwa miaka hivi karibuni, timu kuonesha spirit ya kupambania kwa mashindano ya kimataifa. Timu zilikuwa zimelala kweli kweli, lakini baada ya Simba kwa miaka ya hivi karibuni kufika robo finali ya kwanza, wakaona yes, tunaweza kufika robo finali ya pili, tunaweza kufika robo finali ya tatu. Wamekuwa hawatoki kwenye makundi, hawatoki kwenye raundi za awali kwenye miaka mitano mfululizo, sio kitu kidogo. Kwa hiyo kwao ni anguko kubwa kuangukia shirikisho, lakini siwezi kusema kwamba wameanguka kabisa, kwa sababu bado wapo kwenye mashindano ya kimataifa ambapo wanaweza kufanya kitu pia cha ziada. Na Yanga kama watafanya usajili wa kutosha wachezaji wa pembeni, hasa mawinga wa pembeni. Msimu uliopita kilichoangusha dhidi ya Mamelodi Sundowns ni wachezaji wa pembeni hawakuwa bora sana. Kwa hiyo kama Yanga watakwenda kuongeza watu hasa maeneo ya pembeni na kuwa na namba 9 katili, naona Yanga wakicheza finali klabu bingwa kwa performance ambao wako nayo na namna ambavyo Gamondi anatengeneza timu, wakiongeza maeneo haya, wakaongeza striker, wakaongeza na winga za pembeni zenye quality kweli kweli, na beki wa kushoto mwenye quality kweli kweli, for me naiona Yanga finali. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunaamini kwenye ushiriki wa klabu bingwa na ushiriki wa shirikisho, kama sio finali kombe la shirikisho na finali kombe la klabu bingwa, naamini tunaweza tukafika, Simba anaweza kafika nusu finali na Yanga anaweza kafika nusu finali, kama si kufika finali.
Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyomaliza kwa kusema kuwa bado nafasi ya Simba na Yanga kuweza kufanya makubwa Afrika ni kubwa zaidi kutokana na yale ambayo yanafanyika kwa misimu ya hivi karibuni. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika meza ya uchambuzi. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.